Mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni Yulia Bystrykova kutokea hapa ndani ya Simba Fans TV. Napiga naye story mbili tatu kuhusiana na Simba yake, lakini nasema nataka ni mchallenge kidogo uwezo wake, namna ambavyo anafahamu wachezaji wa Simba na Simba kwa ujumla. Nina vipande vya Yulia.
Ah!
Yes. Kuna karatasi.
Hii ni nini?
Yes. You have to choose one by one.
Sawa.
Then you utasoma halafu utajibu.
Sawa.
Okay. Tuanze Shabani. Yulia. One.
Sawa.
Okay. Swahili.
Lakini it's written in English. Thank you.
Okay.
What improvement should be done within Simba? Aha. Hii ni swali nzuri. Kwa sababu nafikiri it is very important to have youth club. So kama Simba Sports Club ni nzuri, lakini kama young players, yes, Simba Academy.
Yes. Yes. Kuwa na academy. Yes. Yes. Yes.
This is very important. Kama anataka timu nzuri, you need to start from young, from starting from watoto, you grow good players.
Yes. Okay. And come on.
Sawa.
Okay.
Okay. Question mbili ni asante kwa English. What is your advice to Simba fans and supporters? My advice would be ndio.
In Swahili. Okay. Ushauri wako.
Ushauri wako kwa wana Simba. Shauri yangu ni to support, support, support.
Yes.
Tupo hapa ni shabiki, ndio.
Yes.
Shabiki anafanya nini? Shabikia, ndio.
Okay.
Kweli, no matter how good or bad the performance is,
So is you have to support.
ndio.
Okay. Let's go.
Sawa. Sasa mchezaji anayevaa jersey number 14.
Yeah.
Aha, who is player jersey number 14? Hamza.
Wow.
Did I answer correctly? Hamza.
Yeah, sure, Hamza. Okay. Okay.
Safi sana.
Come on.
I'm winning.
Congratulations.
Asante. Okay. At least something ninajua. Recently, Simba top scorer. This one with the dreads.
That's the dreads. Ah, no. Miss.
Busy.
Miss. You just missed it.
Miss.
Wrong.
Ah, I did miss.
Okay.
So who is the top scorer?
Recently. Jean Charles Ahoua.
Kweli?
Yeah.
Ah, I didn't know it.
With 6 goals.
Kweli.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Umekosa.
Nimekosa. Kosa langu.
Kosa lako. Okay. Come on.
Okay, that's good questions you have.
Okay.
Oh, now I have even two. Aha. Oh, your Tanzanian favorite food. Ni nzuri. Mimi napenda urojo.
Mzanzibari halisi.
Ndio, mimi ni Mzanzibari, I told you.
Rojo. Okay. Oh, okay.
I already took two.
Only two remain.
Alhamdulillah. Kwa kasi gani unakubali Ahmed Ali Semaji? Can you help me with translation? What does it mean?
Ahmed Ali, the media officer.
Ndio. Ni rafiki yangu.
Unamkubali kiasi gani? How much do you maybe appreciate it?
Oh, I appreciate a lot. Kwa sababu Ahmed Ali was the first one I gave my interview to. This is how I became famous Simba supporter. Kwa sababu interview mara kwanza kwa ajili ya Simba during Mapinduzi Cup, I was talking to Ahmed Ali.
Wow. Na huwa unamsikiliza?
Eh?
Ndio. Anamsikiliza nini?
Huwa namsikiliza anavyozungumza. His interview. Are you just listening to it?
Yes, so I nafikiri this was my first time and second interview I was given to Ahmed Ali. That time sijajua Ahmed Ali ni nani, lakini bado next morning when rafiki yangu anasema, "Wow, unajua Ahmed Ali kwa kweli?"
Okay. Yes. Wow.
Mimi, nani? It was some journalist, ndio. They said, "No, huyu ni Ahmed Ali, spokesperson of Simba."
Okay. The last two.
Sawa.
Okay.
Who is Simba captain? Ninajua, ninajua, ninajua.
Ah.
Hussein Shabalala.
Hussein Shabalala. Okay. Finish it.
Last one. Who is Simba coach? Ni Fadlu Davids.
Fadlu Davids.
Ndio.
Okay. Congratulations.
We did it.
Yes.
Yes.
Umepata 7 kati ya 8. 7 over 8.
Ni score nzuri.
Yes. Umekosa moja. Lakini yes, tumefurahi kuzungumza na Yulia.
Safi sana. Nimefurahi zaidi.
Tumefurahi zaidi.
Thank you so much.
Ni mara nyingine tena tunakutana ndani ya Simba baada ya mwaka, after 1 year. Yeah.
Ah, kwa kweli.
Okay. Zungumza na wana Simba.
Sawa.
Okay, your advice or maybe anything you have to Simba fans and even the leaders.
Ndio. Sasa hivi ni Krismasi. So I'm wishing everyone beautiful Christmas. Pamoja na familia na marafiki, kila mtu naomba kuenjoy Christmas. And of course, always, always, always tuna support Simba Sports Club no matter what.
Okay. Na mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo alikuwa ni Yulia Pestrukova kutoka hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ambayo mara zote tumekuwa tukikutana na wanasimba kupiga stori mbili tatu. Basi kwa sababu yuko Dar es Salaam na hatukuona vibaya kumtafuta na kupiga naye stori mbili tatu. Kama nilivyokuambia, niko hapa Kilight Sports Collection kutoka hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Hawa ni wataalamu wa kuuza na kusambaza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi. Fika hapa ofisini kwao Mwenge kujipatia vifaa hivyo kwa bei rahisi kabisa na unapendeza. Yaani unafanya mazoezi huku ukipendeza. Official Kojani Finance Abdullah Abdullah, nyuma ya kamera Shaban kwa ubora kabisa, na hakikisha kwamba unapata picha ngavu kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye. Hello. Goli 5 za leo hizo.